Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Habari za asubuhi. Ni furaha kubwa, namshukuru makamu mwenyekiti, katibu wetu, kaimu katibu wetu Simon, mdhamini wetu mkuu SportPesa, kamati ya wageni waalikwa, kuwa Mtanzania halali kabisa. Sina maneno mengi ya kusema, yote yameshasemwa na kaka zangu, lakini kikubwa ambacho nataka nikigusie, jezi yenye concept ni timu ya wananchi, si ndivyo? Kwa maana hiyo sasa design ya ile jezi inaendana na wananchi, inaendana na culture ya Kiafrika, inaendana na culture ya Kitanzania. Kakaangu, baba yangu Mzee Tarimba amegusia zile rangi zetu zile ambazo zitasimamia uendeshaji wa nchi yetu, na sisi pia rangi hizo tunazisimamia kuendesha klabu yetu. Kwa hivyo jezi zetu ziko based kwenye option tatu. Option ya kwanza ni jezi ya nyumbani, option ya pili ni jezi ya ugenini, na option ya tatu ni third kit ambayo tunaita third kit kwa maana ya kwamba itakuwa ni mbadala wa hizi jezi za nyumbani na ugenini. So leo tuko tayari kuzindua jezi mbili, ya nyumbani na ya ugenini, na baadaye tutazindua jezi ya tatu ambayo ni third kit. Nisingependa kuchukua muda mrefu sana kuzungumza, mengi yameshazungumzwa. Namuomba nimwalike makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga twende pale tukazindue jezi zetu, na waandishi muwe tayari sasa kupokea picha hii ya kwanza official kutoka kwenye klabu ya Yanga inayohusiana na jezi zetu.